Niwakaribisha waandishi wa habari tena katika tamasha hili. Vyombo vya habari mje mtoe, muoneshe Tanzania hii, muoneshe jamii, muoneshe wananchi wa Tanzania na dunia kwa ujumla namna ambavyo ipo sanaa kubwa sana kwa wanafunzi hao, vijana hao vyuo vikuu na vyuo vya kati, lakini namna ambavyo vijana hao wamebuni vitu mbalimbali. Tumepata washindani 536. Kupata 536 sio jambo rahisi, na hapo tumewachuja, maana mara kwanza walikuwa 1238. Tukawachuja tukabakiza 536. Wenyewe tumesema sasa kufikia hapa hatuwezi kuwachuja tena. Waoneshe wananchi ili wakipigiwa kura, na siku ya tarehe 29 tutakuwa tuna mgeni rasmi ambaye atatoa tuzo kwa washindi mbalimbali katika sanaa hizi. Kuna sanaa 25 ambazo zitatolewa. Achilia mbali sanaa ya uimbaji na mambo ya fashion na mambo ya MC, mambo ya uongozi, mambo ya ujasiriamali, mambo ya ubunifu, mambo ya uandishi wa miradi, mambo ya usimamizi wa miradi, mambo ya ujasiriamali, sanaa zaidi ya 25. Lakini michezo mbalimbali, mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, mpira wa nyavu, kukimbiza kuku na michezo mingine, sarakasi itakuwepo pale. Tumealika wasanii mbalimbali watakuwepo kutumbuiza na kutoa burudani kwa halaiki ya watu. Tunategemea watu 12,000 watakuwepo katika viwanja vile.
Sido kama Sido katika tamasha la sanaa na michezo kwa wanavyuo ni kwamba sisi tumeamua kufungua fursa. Tumeamua kufungua fursa. Lugha nyingine wanasema ku unlock potentials. Kwa tunafungua fursa ili watu waweze kuona kuna fursa gani katika jamii. Tuna fursa gani katika kutengeneza ajira? Kuna fursa gani katika kuelekea uchumi wa kati wa juu zaidi? Tuna fursa gani katika kuanzisha viwanda? Kwa sababu chochote kile kinachofanyika ni kiwanda, iwe huduma ni kiwanda. Tuna fursa gani katika kutengeneza ajira? Tuna fursa gani katika kuifanya jamii iwe na mtizamo chanya kwa chochote kile? Badala ya kuajiriwa tunaweza tukaajiri, tunaweza tukasubiri ajira, tunaweza tukapata ajira. Kwa tuna fursa gani? Zile fursa zilizoko tunazifungua na kuweza kuwapa njia na kuweza kuwapa mwanga na kuweza kuwaongoza kuona wanafikia safari yao ya mafanikio namna gani.
Niseme tu kwamba kujumuishwa kwetu sisi au kujumuika na Sessan, na pia nipende tutoe pongezi pia na shukrani kwa Sessan kwa kufikiria kwamba kuna Vodacom wanaweza pia nao wakaja wakatoa mchango wao. Kwa hiyo kwa sisi kushiriki katika tukio hili au tamasha hili muhimu sana kwa maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla, ni kwamba kama Vodacom tumekuwa na kawaida ya kuunga juhudi za serikali katika kuhakikisha vijana wanapata ajira. Tumekuwa tumefanya hivyo sisi kama Vodacom moja kwa moja, lakini pia kwa kushirikiana na baadhi ya wadau kama Sessan na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata ajira.
Lakini tunawahakikishia NMB kama NMB tunawaunga mkono na tunahakikisha kwamba wanafunzi ambao wapo vyuoni na wale ambao watakaomaliza waje, ambao tutakaa tutashirikiana na Sido pamoja tuweze kuangalia yale malengo yao, wazo lao la kibiashara, na tuweze kuwafundisha. Hatutawapa tu kwamba ni fedha ya nani, fedha kwa ajili ya kwenda kunani. Hapana, tutakaa nao, tutawapa tunaita ni financial inclusion capability, uwezo wa kuwajengea hawa vijana wa Kitanzania kuhakikisha kwamba wanaenda kufikia malengo na kuweza kuwa ni watu ambao wataenda kufikia uchumi wetu wakati zaidi.
Lakini huwa nikiongea napenda kuwasihi wasanii na wadau kutumia Baraza la Sanaa la Taifa kujisajili, kwa sababu baada ya kujisajili ndipo tunapowatambua wadau. Kwa hiyo niseme tu kwamba wasanii na wadau wote katika sekta ya sanaa wanaotambuliwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 84 ya Baraza la Sanaa la Taifa, lakini na kanuni zake za mwezi Februari 2018, BASATA ni walezi. Lakini vile vile ni sehemu ya usajili wa wasanii na wadau kwa jumla. Niseme kwamba Sensei ni watu wetu, tumeanza mbali, yani mpaka kufika leo siku kama hii tuna waandishi wa habari, si kazi ndogo. Tunafahamu matamasha yalivyo, lakini tunafahamu pia upande wa wadhamini kuna changamoto, lakini niwapongeze uongozi mzima BASATA, tuko na nyie, tutashirikiana kwa namna moja au nyingine kama serikali kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa na kuwafikia zaidi ya vijana ambao mlikuwa mmewatarget. Tuseme tu kwamba sanaa ni kazi kama zilivyo kazi zingine.
Kwa kushirikiana na dada yangu dada Che, afisa utamaduni, Baada ya kusikia jambo hili, sisi kama jiji la Arusha na kama ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha lilitufurahisha na tumeingia kwa asilimia kubwa kuendelea kuunga mkono, na tutaliunga mkono kwa sababu ndani yake kuna sanaa, kuna michezo, na sisi kama jiji la Arusha tumeahidi kwamba upande wa michezo tutatoa zile jezi na zawadi kwa ajili ya kusapoti vijana wetu. Na vile vile tunapenda sana kupongeza kampuni ya NMB na Vodacom na Sido kwa kuona fursa ya kwenda na hawa vijana katika tamasha hili la michezo na utamaduni ndani ya jiji letu la Arusha. Kwa hiyo ningeomba makampuni mengine sasa yajitokeze, kwa sababu yanavyojitokeza makampuni mengi, tamasha hili linakuwa la kila mwaka, linaweza kuwa la mwaka afu baadaye likawa ya miezi 6. Vile vile nachukua fursa hii kuwashukuru maafisa wetu wa BASATA ambao wako hapa, na ningewaomba sasa, kwa sababu ndani yake kuna talent search ya masuala ya sanaa nadhani. Kwa hiyo ni vizuri ningewaomba wenyewe wana regulation, wanasimamia Miss Tanzania, wanasimamia Bongo Star Search. Kwa hiyo zile regulation wanaweza kazihamishia hapa kwa vijana ili tukatenda haki kule. Sababu hakuna shindano dogo. Napenda kuambia sasa hakuna shindano dogo. Hata mpira wa miguu ambao unasema watacheza, hata masuala ya sanaa mwisho wake yanaweza kafika mahakamani. Hakuna shindano dogo. Kwa hiyo nawapongeza sana sana sana. Karibuni sana halmashauri ya Arusha. Tuko na nyinyi 100%. Na next year uwanja wetu unaisha, tunakabidhiwa na Wachina mwezi wa 12. Mashindano yote mtafanyia ndani pale.